Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hawapo kwenye position nzuri, lakini walikuwa wanatumia nguvu nyingi kwenye CAF. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo
Hatimaye mmetinga fainali. Tueleze ilikuwa moment ya aina gani ukiwa Young Africans sasa?
Nadhani nilifanya na wewe interview Lubumbashi baada ya mechi ya Mazembe, nilikwambia hatuishii robo, na tumefanikiwa kwa sababu niamini kikosi chetu tuna wachezaji wakubwa, wachezaji wakubwa ni mechi kama hayo, na nyie wenyewe mnaona jinsi ambavyo tunacheza CAF na ligi kuna tofauti. Kwa hiyo kila mtu anajituma, na leo tuko kwenye fainali na furaha na shangwe ya jana imepita. Tumerudi leo tunaenda Singida sababu tuna nusu fainali nyingine ya FA.
Wewe unaongoza.
Yenu ya kufika katika hii hatua ya fainali na mchango mkubwa sana, ukitajwa kama mshambuliaji bora barani Afrika. Hii imekupa chachu kwa kiwango gani katika kazi yako?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye ligi ya ndani shaonesha vitu vingi, ili ingebaki kwangu ni kuonesha tena vitu ambavyo naonyesha ligi ya ndani nivionyesha tena kimataifa. Kwa hiyo mchezaji mkubwa ni mechi kubwa, sio mechi ndogo.
Una goli 6. Mpinzani ambaye mnakwenda kucheza naye USM Alger, kuna mchezaji ana goli 4. Pengine unaiona nafasi ya kuendelea kufunga na kuchukua kile kiatu ambacho kitakwenda kutangazwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kama mchezaji.
Mimi nataka nipambanie timu yangu na tuweze kufanikiwa kuchukua kombe. Yaani vitu vingine ni baadaye, kwanza timu, kwa sababu tunataka tuandike historia kwenye timu yetu.
Songa ni lazima upate matokeo. Sasa siri yetu kubwa ni uwezo wa kucheza vizuri na kupata matokeo, lakini maandalizi makubwa ambayo tumekuwa tukiyatoa kwa timu yetu. Kama umefuatilia katika mashindano haya, mechi zote tulizocheza nje ya Tanzania, timu yetu imekuwa ikienda takriban siku 5 mpaka 7 kabla ya mechi ili tuweze kupata muda wa kutosha kujiandaa, kuzoea hali ya hewa, lakini walimu wawe karibu zaidi na wachezaji wao. Kingine ni umoja, mshikamano kuanzia kwa viongozi wa klabu, wanachama pamoja na mashabiki, lakini hamasa kubwa ambayo mama yetu amekuwa akitupatia, Mama Samia Suluhu Hassan, katika kutupa zawadi na hamasa. Sisi hatuna budi na ni wajibu wetu kuhakikisha na yeye tunamfurahisha.
Mmetinga fainali sasa, mchezo ambao utakuwa ni mgumu tofauti na hii ya nyuma ambayo umeshaicheza. Kama viongozi, malengo yenu ni nini na mnawaambia nini mashabiki wa Young Africans?
Michezo ya mashindano haya ya CAF yote ni migumu, hakuna mchezo rahisi hasa katika football. Tumecheza na timu ambazo ni nzuri, timu ambazo zimeweza kufika mpaka hatua hii ya fainali, ukiangalia walikopita na sisi tulikopita. Kwa hiyo fainali ni fainali, lakini kwa ujumla mashindano haya sio mepesi, ni mashindano magumu. Na ahadi yetu kwa wanachama ni kwamba umefika muda sasa kwa wananchi, kwa Watanzania kushuhudia timu yao ya kwanza ikileta kombe la CAF ndani ya ardhi ya Tanzania.
Target mwanzoni ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, lakini mmevuka zaidi ya kile ambacho mlikuwa mkikitamani. Pengine mashabiki sasa mnawaambiaje, na mchezo wa kwanza utakuwa nyumbani tarehe 28?
Mashabiki jukumu lao kubwa kwa mchezo huu ni kuhakikisha hakuna nafasi inabakia tupu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 28 kama mchezo wa kwanza. Naomba nikumbushe kwamba bado CAF haijasema kama mchezo wa kwanza utachezwa Tanzania au utachezwa Algeria officially, lakini kama wakisema kwamba mchezo wa kwanza utachezwa Tanzania, basi huu uwe wito kwa Watanzania wote ambao wanafuatilia taarifa hii kupitia vyombo hivi vya habari. Tarehe 28 ni historia nyingine. Historia ya kwanza ilikuwa ya robo fainali, historia ya pili ikawa ya nusu fainali. Sasa tunakwenda kwenye historia nyingine ya fainali ya kwanza ya CAF Confederations Cup kuchezwa Tanzania. Hakuna sababu kwa mwananchi yoyote, naomba nirejee tena kwamba hakuna sababu kwa mwananchi yoyote kubakia nyuma na kutofika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya historia hii, lakini kubwa ni kuwa sehemu ya wachezaji wetu. Mshabiki ni mchezaji wa 12 na tunategemea siku hiyo sisi mashabiki tuweze kutimiza wajibu wetu kama mchezaji wa 12 na kuwaongezea hamasa wachezaji wetu na benchi letu la ufundi kuweza kupata matokeo mazuri pale uwanja wa Benjamin Mkapa, ambayo pasi na shaka sisi viongozi tutajiandaa kwa kadri ya tulivyopanga kuweza kujiandaa na
Lakini na sisi tukatangaza kama kweli Tanzania tuna timu bora ambayo ni Simba na Yanga. Kwa hiyo basi safari yao imeishia hapo, wamekufa kiume, tuachane nao, tuwape tu pole. Sisi tumevumilia kwa miaka 4, lakini timu yangu, viongozi wangu wakawa, wachezaji wangu wanaangalia ile miaka 4 ambayo tumeteseka, Yanga ikawa inajifunza kutoka kwao. Nao sasa inatakiwa wakae chini wajifunze kutokea kwa kocha Bin Nasri Bin Nabi pamoja na timu hiyo, kikosi kizima cha Yanga Afrika. Kwa hiyo Mungu akipenda tutaenda Singida, tutaenda kukabiliana na hiyo timu ya Singida Big Stars.
Sawa kabisa.
Timu ambayo ina kocha wetu anaitwa Hansi
Hans Fredrick.
Hansi.
Upo sahihi, una baya.
Mwananchi, unadhani kwa nini msimu huu umekuwa bora zaidi kwa Yanga, na ikiwa mtani wako amekuwa ana mfululizo mzuri wa kuingia kwenye michuano hii kwenye robo finali, lakini hakufanikisha hivyo kama ambavyo Yanga wamefanya msimu huu mara moja kwenye robo finali mpaka finali? Nadhani Yanga nini zaidi hapo?
Yanga kwa ujumla sasa hivi ina kikosi bora. Kwanza Yanga haina kikosi kimoja. Yanga ina vikosi viwili, lakini wote kila mchezaji anayeguswa ni kisu. Au ukitaja mchezaji wa Yanga wote ni sawa umetaja Cheiso. Cheiso inatumia umeme. Naona mashine yake inatumia umeme. Hii inakata jiwe, chochote chuma ambacho ina uwezo wa kukikata. Kwa hiyo si safari hii tumekuwa, timu yangu imekuwa bora sana. Yaani bora sana na mimi nimefurahi. Kwa hiyo Singida wajiandae, na pia tukitoka kule Singida United kule au Singida Big Stars ndio hao hao walimaufuta.
Ndio, alizeti
Taarifa ziwafikie, tumemaliza huku ndo tunaelekea kule. Na kule tukimaliza waambieni hao ndugu zake wakina sijui nani Dube sijui nani, tukutane pale mkoani Tanga au uwanja wa
kwa kwani.
Duba naonea wale maduba, naonea wale maduba.
Mkwakwani Tanga. Na tukimaliza tutasubiria fainali inapangwaje, na fainali hii na hao watakaocheza saa 4 tunasubiria.
Sawa kabisa.
Mimi mwenyewe kama mshabiki wa Yanga nitakaa niangalie nani ambaye nitakabiliana naye
Na
Hamna bwana.
fainali hiyo leo.
Bwana mwananchi, shukrani, shukrani. Bwana vipi ndugu yangu?
safi kama dawa.
Kama kawaida umeingia finali, lakini mbona kinyonge?
Kule hata watu wa Afrika Kusini walikuwa wanaulizia, wanasema kama watu wametoka Tanzania wala wanaishi huko, lakini wakaona kama passion yenye Watanzania wako nayo kwenye mpira iko kwenye ingine level, na tunatoa shukurani mingi sana kwao. Kuna watu wamefanya vilomita bingi sana kwa kusema waje kushangilia timu, wamefanya sacrifices mingi. Sasa sisi kitu chenye tunaweza kufanya ni kushukuru na kufanya nguvu zote kwa kusema tuwarudishie kwenye ule upendo na kuwapa furaha pia. Asante sana.
Coach.